Mchungaji, kwema?
Kwema kabisa.
Alama tatu, magoli matatu. Kwani imekaaje kaje?
Ah, ni jambo zuri sana, mechi ilikuwa nzuri na kwa sababu tumeona mechi mbili zote Simba kafanya vizuri Arusha na mwitikio kule umekuwa mkubwa zaidi. Nilikuwa najaribu kuona viongozi wa Simba kwa ushauri, mechi zote tuhamishie Arusha.
Eh?
Mechi hizo baki tuhamishie Arusha.
Yaani mzunguko huu wapi yote mcheze Arusha.
Tumalizie Arusha. Yeah, inaonekana kwamba mechi za Dar es Salaam miaka 4 tumekosa ubingwa tulikuwa Dar es Salaam. Tulikuwa tunacheza nyumbani. Ni jinsi gani tunaona kwamba mechi zilizobaki tukamalizie wapi? Arusha.
Kwamba tena Mbweni muukatae.
Yeah, tuombe bodi ya ligi kama inawezekana mechi tukamalizia Arusha. Mwitikio na upako wa uwanja wa Sheikh Abeid. Tunaona kwamba Simba ana upako kule.
Mna kismati chini.
Yeah, na hiyo tarehe 3 tungetamani hata mechi na Simba tuichezee Arusha.
Mechi na Yanga.
Mechi na Yanga tuichezee Arusha. Baada ya kumaliza mechi na Namungo, mechi zilizobaki zingine za nyumbani, ningeomba uongozi wangu. Christian Magolo anasikiliza, Mangungu anasikiliza, kamati ya mashindano ya Simba anasikiliza, tuhamishie mechi zetu Arusha. Tuwaombe watu wa bodi ya ligi kwamba mechi zetu zote tutamalizia Arusha. Tujifunze. Miaka 4 tumecheza Dar es Salaam mechi za mwisho. Tumekosa FA, tumekosa ubingwa wa ligi. Tutoke hapa twende kule, inawezekana upako huko kule. Tutembee na upako wa Arusha, kwa sababu Arusha kuna utikio mkubwa. Tumeona jana watu wanakula jana nyama, wanafurahi, wameenjoy.
Wameenjoy.
Inaona kama nyama ukila nyama inaleta matunda sana, na nyama inaonekana na baraka sana. Baada ya kula nyama, unaona leo uwanja mzima
Au ndio maana Yanga nao wanakulaga nyama.
wanakula vifinyango vile vilikuwa vinawasaidia. Si jana tumekula manyama mpaka mapaja watu wamebeba
Kwa Yanga wanakula vifinyango.
vifinyango na visupu. Jana watu wamekunywa supu kwanza, baada ya kumaliza supu wakaanza kula nyama bila ndizi, nyama tupu, watu mpaka wamebeba mandala zingine kaweka mpaka kwenye begi. Nikamwambia zitanuka hizo ndugu yangu.
Nazo dawa.
Hata kaje hizo dawa tutamishia huko. Nikamwambia ndio maana viongozi nawaambia sasa hivi kinachotakiwa mechi zetu tuhamishie zote Arusha. Hilo ni ombi na baraka kuliko kung'ang'ania kwenda hapa Meja Isamuhyo.
Kwani mchungaji, wewe maono yako umeona nini Arusha?
Arusha nimeona ubingwa tunabebea kule. Tusije hapa Dar es Salaam.
Kwa sababu uone kama ni gharama kwa mashabiki ambao wapo Dar es Salaam.
Mimi nakwambia hivi, Arusha nao ni wanachama wa Simba. Walioko Moshi, walioko Arusha, walioko Manyara. Wahakikishe ubingwa tunabeba, nao tuwape mzigo huo. Wawezekani miaka 4 sehemu ile ile.
Watu wa damu mmeshindwa kabisa.
Wawezekani miaka 4 duka lile lile. Unapata hasara, si uhame.
Lakini mchungaji, kwamba hutaki kukubali kwamba msimu minne nyuma kwamba Yanga waliwazidi.
Hata mpaka jana pointi moja ilituzidi. Ina maana mechi ya Fountain kama hii ya mwaka jana, ile ambayo tulitoa sare, ndio leo tunyima ubingwa.
Lakini ile mlitoa nyumba kule ugenini, na mmechukua raha.
Hata kama ni ugenini, nakwambia ile ndio ilitusababisha sisi tukose ubingwa. Ina maana kwamba hata hii ya leo tulioshinda ni dalili nzuri za kwenda kufanya nini? Kubeba ubingwa. Yanga alichukua ubingwa kwa pointi ambayo Fountain ndio ilisababisha tusibebe ubingwa. Maana yake tukishinda ile mechi ubingwa tufanye nini? Tungebeba. Kwa hiyo nawaomba viongozi wa Simba, narudia tena, wanisikilize nalowaambia jamani, mimi nimeshaona Mastori na M15 nawaambia, nisikilizeni vizuri, ujumbe mufikishe viongozi wa Simba, na nitawapigia simu hata kufikisha tu vyombo vya habari. Mechi tumalizie Arusha ili tuchukue vikombe vyote.
Mchungaji, msimu huu ubingwa umekaaje kaje kwa upande wenu?
Ubingwa ni mwepesi ile kama tukamalizia Arusha, sio hapo Meja Isamuhyo.
Kwani Meja si mnashinda kila mechi lakini?
Nakwambia hivi, mimi nishaona wale washajua kwamba Simba atakuja kumalizia Meja Isamuhyo hapo ili abebe ubingwa. Kwa hiyo mimi naona turudi Arusha tena, hata hiyo mechi ya tarehe 3 ya Yanga na Simba ichezewe Arusha, wasije wakaleta hapa tena mechi.
Mchungaji, umepanic tu bwana, unaona uwanja una kismati basi tena ndo.
Nakwambia hivi, uwanja wa Arusha una simenti. Simba ubingwa atakuja kubebea Arusha, asiende hapo hapo Meja. Jamani, hii nimeitoa kama kodi.
Kiwango cha wachezaji wako leo, Clatous Chota Chama goli la kwanza, Loemba leo baada ya muda mrefu kutoonekana, leo amepewa dakika nyingi nyingi za kucheza. Unaonaje viwango vya wachezaji wako?
Kwanza kwa ujumla siku hii ya leo, kama kulikuwa na uwezekano wa kumrithisha mtu kiwango cha Chama, tungemrithisha mchezaji. Sasa bahati mbaya huwezi kuzirisha. Tungekuwa na uwezo wa kumuongeza mimi mkataba Kibabage, ningemuongeza mkataba mpaka 2030.
Au anauwasha.
Azekee pale pale.
Anakonga nyoyo zenu.
Nasema hivi, azekee pale pale. Sasa ndio mtu ambaye anabukta mpaka anaikunja.
Anajua kujitutumua hasa.
Anajitutumua bukta anaikunja kwa ajili ya Simba. Mungu ambariki yule mtoto. Kama inawezekana wampe mkataba mpaka 2030.
Kwamba azeekee pale pale.
Azekee pale kama Chama anavyozeekea pale. Sasa kwa kuwarithisha kina nani? Ndio shida inapokuja. Libasse kama inavyojulikana, tunahangaika na uraia wake. Awe raia wa Tanzania.
Mchungaji wewe.
EWURA, Libasse tunahangaika na uraia, wapate uraia wa Tanzania. Sasa national team una ubavu Libasse. National team una Ura. Alafu huku nyuma bera ni kipo ni nani? Huyu wa Yanga anaitwa nani?
Djigui Diarra.
Djigui Diarra ndio kipa wa national team. Alafu una Libasse winga huku, huku na Libasse.
Diarra naye apewe uraia.
Apewe uraia.
Bado.
Na Diroko Kitasa kipewe uraia.
Sasa basi kama hivyo wachezaji watapewa uraia.
Sasa hivi nataka tupate uraia wa muda mfupi kwa ajili ya AFCON ili AFCON ibaki. Sasa nyuma una kipa wa Yanga.
Una Jobu nyuma pale pale, una Masalanga, una Jobu, una Baka.
Mimi nakwambia hivi, huyo Yanga anaitwa nani? Mimi namsahau.
Djigui Diarra.
Djigui Diarra, alafu muona huku nampeka Babage. Si umeona? Huku Kapombe. Pale katikati unampeka Jobu. Huku Kitasa nani? Diroko. Si umeona? Hapa juu una Kagoma. Hapo kuna Libasse. Si umeelewa? Alafu huku na Oura. Alafu namba 9 pale unamtumbukiza nani ujue? Mwalimu huyu huyu. AFCON inabaki.
Na Depu naye uraia.
Depu.
Au watu wache kwanza.
Watu wache kwanza. Kwa ujumla mimi nilichofurahi siku ya leo, narudia tena Mastory. La muhimu leo ni kuhakikisha mechi za ligi kuu na FA tunamalizia Arusha. Ndio ujumbe wangu mkubwa kwa viongozi wa Simba. Kwa sababu wachezaji kwanza relax. Kule si kwa sababu ni njia panda kwenda Ulaya, sijaelewa kwa sababu ya watalii. Kwa sababu kuna wazungu wengi wanataka mechi za Ulaya Arusha.
Arusha.
Njia panda kwenda Ulaya inawezekana. Mimi nakwambia kwa sababu Arusha sio nimejazana wazungu kule, watalii. Kwa hiyo wachezaji wanapoona hivyo kama sio wanacheza Ulaya. Wachezaji wakicheza Arusha wanajituma kuliko kucheza mechi za Samuyo. Kwa hiyo mimi nasemeje, kama inawezekana mechi za ligi tumalizie kule. Mechi zote tumalizie Arusha. Dar es Salaam miaka minne mwisho kwa ubingwa wa FA na ligi kuu unafuata nini tena huku? Abaki kule kule.
Mchungaji, mechi na mlio draw na TRA. Kuna baadhi ya mashabiki wako wanasema kama kocha ana delay kufanya sabu, kuna sabu anazofanya anazingua kwenye mechi hizi mbili ambazo mmeshinda. Unaona makosa bado yapo au watu tu walikuwa na mihemko baada
Ni mechi ya TRA ni mechi kubwa. Sasa hivi wana wachezaji wakubwa. Umeona unapocheza naye wanacheboda kana nani? Unapocheza lazima ucheze kwa discipline. Umeelewa? Ni watu ambao wana wachezaji wana uwezo mkubwa. Wengine wametoka Simba, wengine wako kule. Kwa hiyo ni mechi ni kubwa, usichukulie nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ni mechi ilikuwa tough. Kwa hiyo ndio mimi narudia tena. Mimi leo nanang'aniza hilo hilo. Mechi tukamalizia Arusha. Yaani mechi ya FA na ligi kuu. Viongozi mnanisikia? Mnanisikia viongozi. Hakikisheni mechi tunamalizia Arusha tubebe ubingwa. Dar es Salaam miaka 4 yote tumekaa, tumekosa FA pamoja na ligi na NBC. Kwa mechi zote na kufungwa na Yanga. Arusha Yanga tulikuwa tunawafunga toka zamani. Arusha miaka zamani. Kwa hiyo natamani tarehe 3 mechi hii ipelekwe Arusha ili tuchukue ubingwa. Yeah. Ipelekwe Arusha. Simba kule kule tuwafungie Yanga.
Unajua unajing'ata ng'ata.
Hapana, mimi macho naona.
Una macho ya roho.
Kwamba hii mechi ipelekwe Arusha. Mechi tumalizie Arusha.
Mechi inafuata ni Namungo.
Tukitoka huku. Kama kuna mechi nyingine turudi Arusha tena. Tuombe bodi ya ligi.
Unaona itakuwa mchezo aina gani?
Mechi ya Namungo itakuwa ngumu, lakini Namungo atafungua kule kule kwao. Simba sasa hivi Nakwambia hivi, Simba sasa hivi wana quality kubwa.
wana mgunda kule.
Kwanza ukiangalia yule Libasse, sasa namtaja kila saa, akanifungia goli leo. Nilikuwa nakunywa soda mpaka ikamwagika. Kwa raha.
Haya, kila la heri mchungaji.
Mungu awabariki sana.